Yes, ahlani wasahlani, marhaba, karibu sana Mashwishu TV, the brand of East Africa, channel pekee ambayo imebezi kujikita zaidi kukupasha habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinatokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Oh yes, welcome back. Kwa marhaba, karibu sana. Hii ni Zone, yani ukanda wa burudani zaidi, kuzitizama habari za mastaa mbalimbali kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania ambazo zinakuwa zina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na sisi kazi yetu ni kuzisogeza kwako ili kusudi uweze kusikia na kujifunza mengi zaidi ambayo yanakuwa yanatokea huko.
Unapewa nafasi hiyo na kukaribishwa zaidi kujiunga na familia hii ambayo ina maelfu ya Tanzania na watazamaji ambao wametuamini, wametupa macho na masikio yao ili kusudi tuweze kuwapasha mambo mbali mbali ya kimichezo.
Bwana, nakuletea listi ama orodha ya wasanii wenye views wengi kwenye mtandao wa YouTube, yani wengi wa jumla YouTube. Yes, na orodha hii bila shaka utakwenda kufurahia na kuenjoy kile ambacho unakwenda kukiona ama kukisikia kutoka hapa.
Yes, hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. Bwana Haji Manara pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans bado zile shamra shamra za kuendelea kusherehekea ule ushindi wa dabi wa mabao 5-1 dhidi ya Simba Sport Club umeshika kasi.
Yes, mtu ambaye anaongoza zaidi ni Mohamed Ramadhani, mwigizaji maarufu na mwimbaji wa Misri anayejulikana kwa wimbo wake wa Bambam.
Leo hii Yanga wameweza kuweka bango kubwa barabara ya Ali Hassan Mwinyi hapa jijini Dar es Salaam.
Anaongoza listi ya wasanii wa Kiafrika walio na views wengi zaidi wa jumla katika mitandao wa YouTube akiwa na watazamaji zaidi ya bilioni 5.
Ukipita pale utaliona bango hilo likionyesha wachezaji wakiwa wamenyosha vidole, yani high five ile.
Mwaka 2019 alipewa tuzo ya Afrima na kutazamwa kuwa msanii maarufu zaidi barani Afrika, huku usikilizwaji wa kazi zake na takwimu za mitandaoni ya kijamii zikionyesha kuwa ametazamwa na watu zaidi ya bilioni 5.5 kwenye channel ya YouTube, wasikilizaji zaidi ya milioni 1.7 Spotify kwa mwezi na followers zaidi ya milioni 28 Instagram.
Alafu bango linasomeka 1-5 Simba 1 Dar es Salaam Young Africans 5. Ni ule ushindi wa Novemba 5 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ndio ambao bado mpaka hivi sasa wanayanga wanaendelea kusherehekea kwa namna tofauti tofauti. Yes, aliwahi kuwa afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini zamani Simba.
Haji Manara ameandika kwa ukurasa wake, anasema 1, 2014 ikiwa na miaka 9 sasa, ina subscribers milioni 15 na amepatia video 774.
Chaneli yake ya YouTube alifungua Novemba, kesho ni anniversary ya siku 10 kamili toka tuwapakate makolo Hamsa. Tunaendelea na sherehe zetu kama kawaida, kifupi tuna enjoy life na kwa kesho tutaongeza mabango sehemu kuu tano, ni kama maeneo ya kimkakati, kituo cha mwendokasi mtaa Msimbazi karibu na kituo cha polisi, makutano ya barabara za Ali Hassan Mwinyi, Morocco stendi 10, ambao pia wana views wengi zaidi kwenye mtandao huo ya YouTube.
Oktoba 21, Diamond Platnumz na Mohamed Ramadhani walipotiwa kuingia studio na kurekodi ngoma baada ya kukutana huko Dubai. Oktoba 21 kwenye All African Festival. Tazama lisiti ya wasanii makutano ya barabara za Morogoro na Kawawa, Magomeni, makutano ya barabara za Chang'ombe na Nyerere, njia ya kwenda uwanja Mkapa.
Wa kwanza ni Ramadhani Muhammad Ramadhani ambaye ana views bilioni 5.48, lakini Sada Lamjel bilioni 4.5, lakini mwingine ni Tama Hostin bilioni 3.41, lakini Soul King huyu ana bilioni 3, lakini Bana Boy ana bilioni 2.47.
Lakini kwa uzito na upekee wa jambo hili tutaweka mabango kubwa la futi 100 pale Bunju, njia ya kuelekea 51 Stadium. Kinuna tunaweka mabango mengine home kwa Ngungu, tunajaribu tena au tukaweke nje kwa Blaza Kaka. Yes bana, hayo ni maneno ya bwana Haji Manara akiendelea kuwakera.
Hassan Shakos huyu ana bilioni 2.44, lakini namba 7 ni Diamond Platnumz ambaye ana views bilioni 2.35.
Comment nyingi wanasema wekeni Airport kocha wao akitua akutane nalo Haji Manara akamjibu akasema hii ndo comment bora ya wiki.
Huyu mwingine ni Balt ambaye ana bilioni 2.095, Wizkid ana bilioni 1.83, Shalin ana bilioni 1.46.
Anasema upele umepata mponaji. Anasema Magomeni mataa aliweko pia jamani. Anasema ili makolo wasiaone mabango labda wapite barabara za chini ya ardhi ambazo kwa bongo bado hasijaanza.
Hao ndio wasanii ambao wana views wengi zaidi barani Afrika.
Anasema kwenye vituo vyote vya bodaboda wanafujo sana makolo hawa.
Diamond Platnumz akishikilia nafasi ya 7 ama namba 7 kwenye ile top 10 ya wasanii ambao wametizamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube pamoja na mitandao mingine kutokea hapa barani Afrika.
Yes, anasema wakinuna bango la mwisho tunaenda kuliweka kwa Mohamed Anasema wanatoa mapovu mtaani kisa tunakumbushia kila mara eti.
Bwana, asante sana kwa kuwa na mimi, asante kwa kuendelea kutufuatilia Mashwishu TV, the brand of East Africa.
Anasema na walivyojinga wale waigizaji wa Bollywood. Sawa. Anasema mbona si tuliwazagamua na hamsemi.
Nahakikisha ninakusogezea habari zote kuanzia burudani, hard news, habari za mastaa, update mbalimbali zinazohusu michezo, zote utazipata kupitia hapa.
Okay, anasema huyo bando moja bango moja home kwa Mohamed. Anasema jaribu anaishi mtoni Mtongani, unakuwa karibu na sisi kwa ajili ya kujipatia taarifa nyingi zaidi za kiburudani.
Hakikisha kupeleka hadi kwake, hakikisha bango linakuwa kubwa Huyu anasema wewe
Yes. Yes, anasema comment ni nyingi sana. Huyu anasema Bugatti, tunaomba hili swala lifike bungeni likajadiliwe, ikiwezekana hizi goli ziwekwe katika mtaala mashuleni au basi yawekwe katika kamusi tu. Anasema sisi ndio vipenzi komando. Anasema Buga wewe ni kiropwa tu. Huyu anasema Yanga na Manara njaa zinawasumbua. Sawa. Comment ni nyingi. Anasema bado najiwazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata. Asante sana kwa comment, endelea kupitia comment. Comment zingine sio poa sana, kwa hivyo najaribu kuziruka. Anasema mimi najitolea nyumba yangu izungushwe bango la 5G, ipo njiani kabisa eneo la kwa Azizi Ali hapa Temeke. Anasema njoo jionee movies zote kali HD zenye kutisha na kusisimua. Anasema nimeumiza kweli kichwa mkuu na hii posti. Nikawa najiuliza huyu mchezaji gani wa Stars hajaliposti kambini. Okay, sawa. Anasema Yes, comment ni nyingi kikweli, comment ni nyingi sana. Naomba niishie hapo kwa siku hii ya leo, lakini pia wewe unaweza kutushushia comment yako kwenye comment section hapa Mashwishi TV ili kusudi tuweze kwenda sawa, tuweze kwenda pamoja. Asante sana kwa kuungana sisi. Nikwambie tu uko sehemu salama, kwani maelfu ya watu wametuamini, wametupa macho pamoja na masikio yao ili kusudi tuweze kuwapasha habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza kuwa sehemu ya watu hao ambao pia wataweza kuhudumiwa na kupata huduma hiyo kutoka hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa.